Kuhusu umoja na baraka, na tukaone vile ambavyo umoja huleta uwepo wa Mungu, huleta nguvu, huleta ushindi na huleta baraka. Katika huo umoja kuna kusanyiko, kunaleta umoja uwepo wa Mungu, na kunaleta nguvu ya Mungu, kunaleta ushindi maishani mwa mwanadamu, na kunaleta baraka tena zilizo hai. Si baraka za kuzishuhudia tu kesho zimeenda. Mungu akisema amekubarikia watoto ni wako na hakuna mahali wanaenda. Akisema hawa nimekupa Zipporah, hakuna mahali wanaenda, wanabaki kuwa Wazipora. Akinena hii kazi ni yako nimekupa, inabaki kuwa kazi yako iliyo njema. Akinena huu uzima ni wako, huo uzima unabakia kuwa wako tena wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitabu changu cha kwanza tutasoma katika Zaburi ya 133 ule mstari wa kwanza na watatu. Msomaji wetu mzuri tuongoze katika usomaji sehemu ile.
Zaburi 100.
Zaburi 133 mstari wa kwanza na watatu.
Zaburi 133 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Hiyo ni verse 3. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia kuhusu umuhimu wa umoja. Ndugu wanapoketi kwa mahali pamoja kwa umoja na kwa upendo wa Mungu uliothabiti, hizo ndizo baraka ambazo Mungu ameamuru ya kwamba kuna uzima tena wa milele ambao Bwana mwenyewe ameuahidi juu ya maisha yetu. Tena ni uzima hata milele, si uzima kushuhudia leo ni mzima, bali ni hata milele. Kama ni zile baraka ni za kushuhudiwa milele na hata milele, si baraka za msimu tu, si uzima wa msimu tu, si furaha ya muda tu, bali inatamkiwa ya kwamba Bwana ameamuru ni ya milele hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu changu cha pili nikasomea katika Matendo ya Mitume 2 ule mstari wa kwanza. Tukaone umuhimu wa umoja ulifanya nini maishani mwa wapendwa wa Mungu walioshiriki kila kitu kwa pamoja. Matendo ya Mitume 2 ule mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi,